Ni swala ambalo mimi pia leo naungana na Abdalla na mama Nancy, kwa sababu swala la mapenzi ni kitu continuously, ni kitu ambacho kinaendelea.
Yeah.
Na Abdalla aliposema kutupa tafsiri ya mauaji, Nancy utakubaliana nami kwamba ndio nasisitiza ni siku ambayo labda unaweza ukanunua ua la waridi ukampelekea mpenzi wako, ni vitu ambao havijawahi onekana. Lakini hebu iweke katika muktadha, mpenzi wangu kaona mwenzake kanunuliwa ua zuri, lakini mimi sina uwezo wa kumnunulia. Sasa hii siku ya wapendanao itakuwa ni ugomvi ama ndo tutapendana zaidi? That's hiyo wazungu wanakuambia ni food for thought. Sawa? Lakini tuiweke katika muktadha wa kileo. Mimi husema sana, ndio wazungu wametenga kalenda za events, sijui ni hivi na hivi, lakini mimi naamini kwamba Nancy, kama alivyosema mama, penzi ni kitu ambacho ni kama shamba lako, aidha ni la miraa, shamba la bangi, lazima ulipalilie, uliweke vizuri kila leo, kila ukiamka tu acha nikaangalie bangi yangu imefika vipi. Lakini mtazamaji, si kusema upande bangi. Umeamka labda maua yako ya kila siku, si hata unkaa Nancy una shamba zuri, wangoja hati paka wiki, sijui paka ulipo mshahara ndo ukanunue pembejeo uje, ili shamba ili litakufa, na likifa kama hivi serikali itasema ili shamba linkaa idle, halina mtu tuje kuchukua.
Aliacha
Sawa sawa. So
Tujenge nyumba.
tulichukua tujenge nyumba
Tujenge nyumba za bila.
nyumba za bei nafuu. Ushaona maneno haya? Sasa mimi nasisitiza kwamba penzi ni kitu ambacho kinafaa kufanyika kila siku.
Kila siku.
Mfurahishe, sawa, pengine leo umemnunulia kuku, kesho sukuma, yategemea na hali ya mtu. Lakini haimaanishi kwamba ati mfika tarehe 14 basi hata ndankaibe ati nikufurahishe wewe Nancy. Wacha nikufurahishe nacho, nikufurahishe sina.
Na saa ile sina.
Lakini Valentine inakuja mara moja tu kwa mwaka. Ni kama birthday yako, ni kama wakati ambapo tunasherehekea siku ya kina mama, inakuja tu mara moja kwa mwaka. Kwa hivyo wewe Rashid, unajua tu tangu mwaka jana ulikuwa unajua Valentine ipo huu mwaka. So hujajitayarisha vyovyote kwa sababu unasema kila siku ninamtunza mke wangu. Si una mwaka mzima wa kujipanga.
Angalia Nancy, acha hiyo siku ya Valentine nikae na mke wangu tufunge kufuli siku nzima. Kesho tu mimi nitanunua maembe machanga tu.
Mupange tengeze nini achari.
Bas, nitengezee achari. Unaona maneno haya?
Abdalla uliharibu mjadala.
Mukiramba jaribu.
Singeanza.
Akirambaramba ile achari penzi lazidi. Mume wangu leo umekumbuka achari, afadhali maua hayaliki.
Si aende amnunulie achari za Kempinski.
Tena hatutengezi achari nyekundu, za yellow.
Za yellow,
Ni
Bas, kama
za
sawa, akule
zitakuwa zintoka Makueni.
zabibu.
tu hizo achari, lakini akule azikule za Kempinski na alafu siku zingine sasa mkule za hapo kwetu.
Ngoja hiyo pesa ya kwenda huko yatoka wapi? Na hakuna.
Ana mwaka mzima wa kupanga Valentine.